Baada ya shadda tunapiga hatua, tunaenda kiimbo. Kwenye mtihani sana, hasa mtihani wa mwisho pale KCSE wanaleta uandike maana ya kiimbo au shadda. Kiimbo ni kupanda na kushuka kwa sauti wakati mtu anapozungumza. Kupanda na kushuka kwa sauti wakati mtu anapozungumza. Kwa hivyo sauti inaweza kupanda na pia vile vile ikafanya nini? Ikashuka. Jinsi ambavyo kupanda na kushuka kwa sauti wakati wa kutamka maneno au wakati mtu anazungumza. Wakati mwingine utapata baadhi ya vitabu nasema ni mawimbi ya sauti. Si unaona mawimbi huwa yanaenda hivi? Ni mawimbi ya sauti. Wakati mtu anatamka maneno ni mawimbi. Ukisema hivyo pia unapewa. Lakini wakati mwingi naona wanafunzi wanakumbuka wakati wanaambiwa kupanda na kushuka kwa sauti wakati mtu anapozungumza. Kwa hivyo kiimbo huwa na majukumu tofauti. Kwa hivyo huwa na umuhimu au huweza kuonyesha tofauti ya sentensi. Inaweza kuonyesha sentensi hii ni sentensi ya taarifa. Inaweza kuonyesha sentensi hii ni sentensi ya swali, ni sentensi hisi ya kuonyesha hisia za ndani, au sentensi ni ya kenjeli, ni ya rai, ni ya agizi, ni ya amri, ni ya tahadhari au ni ya kushauri. Kwa hivyo kuna hizo aina 9 ambazo ni majukumu au inaonyesha kiimbo. Kiimbo huonyesha kazi mbalimbali za sentensi, huonyesha umuhimu mbalimbali wa sentensi. Lazima ujue umuhimu. Nikiuliza kwenye mtihani uonyeshe kazi mbalimbali za kiimbo. Sasa ndio unasema kwanza sentensi inaonyesha sentensi ya taarifa. Sinakupa taarifa fulani, habari fulani, na sentensi hii mwishoni inakuwa na kitone. Nasema mwalimu amewasili, kitone. Ni habari imekupa. Au sentensi inakuwa ni swali. Je, ulikimbilia chakula? Kwenye gwaride tuliambiwa tu mlifanya je, unaona? Ni swali, si ni swali? Inaweza kuwa swali au inaweza kuwa sentensi hisi. Yaani inaonyesha hisia za ndani. Hisi ni hisia za ndani. Hisia nzito za ndani zinaweza kuwa ni hisia za kusikitika, kushtuka, za kufurahia pia. Kwa mfano unasema mwalimu ameondoka. Umeshangaa. Au unasema amemuua mtoto wake, si umesikitika? Pia kuna sentensi za kenjeli. Kenjeli pia huitwa stihizai. Ni pale mtu anatumia mzaha kukuumiza. Anatumia mzaha kuwasilisha ujumbe na kukuumiza. Anakuambia kitu kukuumiza. Kwa mfano umechapwa na upaswi kuchapwa na mwalimu, si unajua ni kinyume cha upaswi, na umechapwa na saizi unahisi uchungu, au hata mfano huu si mzuri. Ni umerudishiwa, umefanya mtihani nikarudishia karatasi. Rafiki yako amepata 80 na wewe umepata 02. Anakuuliza umepata ngapi, unamwambia 02. Unamuuliza na wewe umepata ngapi, anakuambia aki mimi nimeanguka. Nimefeli kabisa, nina tu 80. Si natumia uchungu kukuumiza. Una 80 na mimi na 02. Kuna watu wa aina hiyo. Anakuambia nimefe 80 na mimi na 02. Anakuja pale anakuambia Anataka kukuudhi, hiyo ndio tunaita kenjeli. Kwa mfano anakuambia Kenya ni nchi yenye rasilimali nyingi kuliko Marekani. Si unajua Marekani ndio na nyingi. Hiyo ni kenjeli, inataka kukuumiza. Pia kuna sentensi za rai au ombi. Kiimbo inaonyesha sentensi za rai. Kurai mtu ni kumsihi. Ni pale unaona ametumia maneno kama tafadhali. Angalia, tafadhali simameni. Si unaona hapo ni sentensi ya kufanya nini? Ya kukuomba ufanye kitu. Inakusihi. Kaniletee hicho kitabu. Anakuomba uende ukamletee kitabu. Ndio tunasema ni ya rai au ombi. Pia kuna sentensi elekezi inakuagiza kutekeza kufanya jambo fulani. Mkifika Nyagunga mpinde kulia. Funga majani matano matano kwa kila fungu. Anakuelekeza, anakuagiza ufanye kitu fulani.
Pia kuna sentensi za amri. Wakati wote ukiona sentensi ya amri huwa anasema amri ni kulazimisha. Si unaona kuna amri za shule? Lazima uzitii, utake usitake. Si ni kulazimisha? Utake usitake upaswi kuvuka ua la shule. Kwa hivyo wakati wote ukiona sentensi ya kiimbo ambayo unaambiwa ni sentensi ya amri inakulazimisha, inakwambia ondokeni hapa. Unaweka kihisishi, inakuonyesha, inakulazimisha. Anamwambia amkeni, inakulazimisha. Pia kuna baadhi ya sentensi ambazo zina tahadhari au zinakuonya. Uvutaji wa sigara hudhuru afya, si kutahadharisha? Hatuuzi pombe kwa walio chini ya miaka 18. Hiyo ni onyo. Au sentensi ya kutoa ushauri. Kula machungwa kwa wingi. Fanya mazoezi kila siku. Inakushauri ufanye. Sasa sitaki ujue zote 9. Jua tu za kwanza ngapi? 7. Sentensi ya taarifa, ya kuuliza swali, ya kuonyesha hisia, za kenjeli, rai, ombi, elekezi na agizi na amri. Si ni sawa? Hizo ndizo muhimu kabisa. Kwa hivyo tuangalie zoezi.